Tuelekee kaskazini mashariki mwa nchi ambapo idadi ya watu waliouawa katika kile kinadaiwa kuwa vita baina ya koo mbili eneo la Kunaso, kaunti ya Garissa, imefikia watu wanane baada ya watu wengine wawili kuuawa usiku wa kuamkia leo. Wawili hao wanadaiwa kuuawa kwa kile kinachodaiwa kuwa njama ya kulipiza kisasi kufuatia mauaji ya Jumatano ambapo watu sita waliuawa na watu wasiojulikana wakiwa barabarani.
Katika kisa kingine cha utovu wa usalama eneo hilo, wawili hao wanadaiwa kuuawa kufuatia shambulizi la Jumatano mchana ambapo watu sita waliuawa wakielekea eneo la Hulugho kutoka Garissa mjini. Waliouawa Jumatano eneo la Kunaso walikuwa wanafunzi watatu wa shule ya upili, madereva wawili wa teksi na kijana aliyekuwa akisubiri kujiunga na chuo kikuu.
The security apparatus have been instructed to deal firmly with these criminals. We are going to enhance security. We are going to enhance beats and patrols within the town.
Uchunguzi ukibaini kuwa mauaji haya yanahusisha koo mbili zinazopigania migodi ya vito vya thamani.
We are putting a complete stop to gypsum mining. With effect from this Monday coming, we are not going to allow any mining to be undertaken or any vehicle carrying gypsum to cross this bridge.
We have agreed as leaders there is nothing called a clan issue here. This is criminals who have no clan, who have no religion, who are not part of us. And their intention is to make communities and families fight.
Viongozi wa usalama na wale wa kaunti wamesema watajenga vituo viwili vya polisi maeneo yaliyoathirika ili kuimarisha usalama. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Rais William Ruto amemteua Renson